Dakika 19 saa 10 jioni, na leo ni Mad Friday, huwa tunachanganyikiwa mpaka ile tunabakiwa na akili tatu ya kuvaa nguo na kuvukia barabara na kuenjoy. Haya, tulikwambia mapema tutakuwa na mzee wa TikTok.
Aha. Yes. Mhm.
Baba, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Mie si jambo, nilikuwa na hamu na wewe.
Naona umenipania kweli kweli.
Eh?
Sijakupania bwana, ni ile tu mshawasha na hamu ya kuzungumza nao.
Eh. Mashallah, mi faraja kwangu kubwa sana tena kwa sababu kihistoria ITV sisi ndo waanzilishi.
Mm. Mm. Eh.
Katika bendi tano kama mlikuwa hamjui ambazo zilikuwa zinarekodiwa wakati ITV 94 inafunguliwa, Babloom ni mmoja wapo.
Mm. Mm. Eh.
Tena mashallah walitutoa Tanga bwana, na usafiri, gharama, kula, kulala.
Ehe. Mhm.
Oh. Kwa mlezi.
Sana. Kila nikiitwa hapa mimi nasikia faraja.
Mm.
Mm.
Yeah.
Na sauti unayo mashallah.
Sauti ujana nimeutumia vizuri.
Hivi hebu niambie, kama uzee wako unafanana hivi, ujana wako ilikuwaje?
Mi mtukutu tangu zamani na sitoacha.
Utukutu wako nini?
Ucheshi, yani mimi kukasirika, yani mpaka uniudhi, yani ufanye kazi sana.
Ehe. Mhm.
Ni hodari sana wa kusamehe na kusahau.
Okay.
Na mtu akiniudhi sana nasema ameshafariki, inna lillahi.
Mm.
Eh.
Yani sitaki anisumbue. Maana naishi mara moja tu. Sasa
Yeah.
Mm.
kwa nini nijikere?
Mm.
Mm.
Mtu anakukera kusudi, alafu yeye anatoka anaenda kufurahi. Sasa ya nini bana ujitie
Mm.
Mm.
kalfish nafsi ya nini bana?
Mm.
Kwa mtu mmoja?
Eh.
Hapana.
Kwa hiyo unasema huyu marehemu mwenda zake.
Inna lillahi. Tena mtu siku akimtaja, kwani yuko hai? Wajiuliza. Ndio hivyo yani.
Okay.
Nikere bana, umenizaa wewe.
Mm.
Huyo alionizaa kuna alioniumba pia, wote hawanikeri, unikere wewe.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo, ndo siri yake kubwa.
Okay, ni bahati sana kumkuta mzee yuko vizuri kwenye kutumia teknolojia, mitandao ya kijamii na nini.
Yeah.
Safari yako upande huo ilianzaje? Umekuwaje mtaalamu wa hayo mambo? Na nini kilikufanya uingie TikTok?
Mimi ni mtaalamu wa mitandao miaka mingi. Yaani mimi nilipata bahati ya kuwa Amerika.
Mm.
Ya, kwa hiyo tangu mara ya kwanza nimekwenda mwaka 95, nikaja nikaenda tena 97, nikakaa mpaka mwaka 99.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata simu za mkononi hazijaingia huku, mimi natumia mitandao.
Ah.
Mm.
Sasa mimi sio mgeni.
Mm.
Mm.
Hii inabadilisha majina tu, Facebook, Insta, sijui TikTok, YouTube, yote ni social medias.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa na experience ya kutumia hivyo vitu havikupi tabu. Sasa watoto wengi hapa wa shamba waona kama TikTok yenyewe ya Mchina, afu wanaambia mimi nitoke TikTok.
Mm. Eh.
Hai, ingekuwa babako si ungenitia kisu cha shavu. Vipi bwana?
Eh.
Kakojoeni mkalale bwana. Vipi bwana?
Familia yako haioni tabu?
Mara ya kwanza walipanic. Mara ya kwanza si walaumu. Hata mimi mwenyewe kwa siku, mara ya kwanza kabisa TikTok nilipanic.
Mm.
Kwa sababu sikuzoea wala sikutarajia kupata vitu kama vile.
Mm.
Mimi niliona social media ni kwa ajili ya faida ya kupeana taarifa,
Mm.
Mhm.
Mm.
mafanikio, na vitu kama hivyo, kujiendeleza.
Mhm.
Sasa kumbe watu wengine wanatumia wifi za bure watukana watu.
Mhm.
Umeona sasa, kwa kusema kweli watu wangu walipanic. Karibu siku tatu walikuwa hawanisemeshi, kumbe wameweka kikao wanajadili ubaba tunamwanzaje.
Mm.
Maana ile watu wengine walikuwa wanajadili wanasema, oh, mnyang'anyeni simu huyo mzee.
Eh.
Ha, wewe mtoto wangu kanunulia simu anyang'anye, yeye aza kunilipa mimi kumleta duniani. Vipi bwana?
Mhm.
Kwa hiyo nilikaa, walipokaa baada ya siku tatu mmoja akaniface kwa message.
Mm.
Lakini nikakaa nikatafakari, nikamjibu kiutu uzima.
Mm.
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 Na usiku huo kumbe ndo nilikuwa natoa ule wimbo wa boksi la karata kutokana na visa vya TikTok.
Mm. Mm.
Sasa ndo akaona, da, baba tusamee bwana, kumbe sanaa ngumu hivi.
Mm.
Haya, endelea. Unaona, kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Aha.
Kwa hiyo kwanza walipanic kweli, lakini iliisha within kama half an hour hivi baada ya kuniwasiliana na mimi.
Mm.
Mm.
Basi maisha yaendelea. Kwa sababu nawaambia wanaonitukana ni only 2%.
Mm.
Wanaonisupport ni 98%. Kwa hiyo niache hii jamii 98% kwa watu wawili, 2%.
Mm. Mm.
Hiyo hata Bakhresa au sijui mengi marehemu, Mungu amrehemu, asingeacha biashara hiyo.
Eh.
Sasa naiachaje? Yaani nipoteze watu 98 kwa watu wawili?
Mm.
No way. No way. Huyo mtume alipigwa mawe na ile itakuja kwa babu Kitaulo. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa kuna faida yote ambayo ulipata tangu uanze kuwa maarufu?
Kwenye mitandao ya kijamii?
Unajua umaarufu huu mimi haunipi pressure kwa sababu sisi enzi zetu mimi nilikuwa maarufu sana bila ya mitandao, bila ya chochote, bila ya simu.
Ehe, ilikuwaje?
Wewe wamkumbuki Bablumu tulipoimba na Abdul Misambano ni hurumia Asu wangu.
Wangu, eh.
Hivi nani asoijua hiyo nyimbo?
Hakuna.
He? Sisi mademu wanapigana tunakuja kuambia wiki ijayo mlikuwa mnapiganiwa nyinyi, hata kutongoza hatujatongoza. Sasa wewe utaniambia nini?
Da?
He? Ambao ule ugomvi wa siku ile kule kwenye show Max Bar ulikuwa wagombaniwa wewe na Misambano.
Eh.
Eh? Demu yupi yule mweupe yule sijui Agnes sijui. Niambia mbona mimi hata kumwambia I love you bado. Sasa huo ni umaarufu mkubwa. Nani asoijua Asu? Nani asoijua Babloom?
Mm.
Kwa hiyo mitandao hii sisi kwetu sisi twaiona sio mara ya kwanza kuwa maarufu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri tulikuwa maarufu zaidi kuliko hata sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi kama peji yangu nashukuru wapenzi imepanda ghafla mno.
Mm.
Maana mimi nilikuwa nipo tu kwa ajili ya kuposti vitu vyangu nini.
Mhm. Mm.
Basi imepanda kwa ghafla sana. Kwa hiyo nafurahia hilo na nitakwenda nayo kwa sababu naijua siiachi.
Sasa dakika 25 saa 10, naamini Justin ana maswali mengi yamemkaba koo.
Mm. Mm.
Tutaenda mapumziko mafupi alafu tutarejea. Tuko jamani na baba yetu hapa. Hivi unaitwa nani jina lako kamili? Maana tushakuzoea mzee wa TikTok, mzee wa TikTok, babu wa TikTok eh.
Mimi sio mzee, babu wa TikTok. Jina langu naitwa mume wangu, niite.
Mm.
Niite basi.
Tuko na mume wangu.
Jina langu naitwa Seif Kasim Salim Kisauji.
Mm.
Kisauji ndio jina la ukoo.
Sawa sawa. Kama na wewe ambaye unatusikiliza una swali lolote kwa babu wa TikTok aka mume wangu, utanitumia SMS kupitia 0683 80 29 66.
Si niseme mzee.
Ah, amesema babu we.
Ah, babu.
Ama mume wangu. Sasa sio utaweza kuisema hiyo. Ni jina lake sasa.
Basi kwa wanawake ndio jina langu, lakini kwa wanaume baba wa kambo.
Ah.
Sawa. Sawa.
Baba wa kambo ndo anasababisha, moja kati ya wababa ambao wanasababisha tuna enjoy kuita TBT, umeelewa eh?
Mm. Mm.
Nini?
Flashback Friday.
Flashback Friday, ndo hawa ndio sababu yenyewe na ndo tunaojivunia.
Friday. Mm. Ndiyo.
Lakini mimi Irene, pa kuanzia padogo sana.
Eh. Eh.
Ilikuwaje Shape of You, Ed Sheeran?
Mimi kwenye mahoteli huwa naimba copy world world, nyimbo zote ambazo zinapendwa duniani, everlasting songs ambazo hazifi.
Aha. Mhm. Okay.
Mm.
Sasa nilikuwa naimba nyimbo nyingi, lakini nikaona nyimbo nyingi zinatokea America.
Mm.
Mm.
Nikasema why not UK? Kwa hiyo nikatafuta nyimbo ambayo kidogo mtu anayenivutia, nikaona Ed Sheeran.
Okay.
Mm.
Ndio nikasema nikaipiga siku ya Idi moja baada ya kupiga chai tunasubiri mpunga pale.
Mm.
Ndio mpiga kanzu moja murwa.
Eh.
Yeah.
Tupe vionjo kidogo.
Come on out, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on out, follow my lead. Come on out, follow my.
Mm.
Hapo tausha.
I'm in love with the shape of you.
Oh yo.
Haya. Sawa sawa.
Yeah.
Lakini uko vizuri pia kwenye taarab nikikumbuka Asu vizuri.
Mhm.
Mhm.
Hiyo ndio muziki tulioanzia. Lakini wajua kabla hiyo sisi tulikuwa tunaona, wakati mimi tangu nasoma
Mm.
Mm.
nilikuwa nawaona Njenje.
Okay.
Okay.
Maanake wale walianzia Tanga.
Mhm.
Mm.
Sasa tulikuwa tukitoka shule vile tunapita sehemu wanaofanya mazoezi tunawasikiza wanapiga nyimbo za kopi.
Mm.
Mm.
Alafu baada ya muda wakaondolewa wakaletwa Kilimanjaro Hotel.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo sasa Tanga kukawa hakuna option nyingine ya mimi kwa kupenda mziki kumaliza shule, ikabidi lazima nianze taarabu.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo hakuna mziki wa aina nyingine unaovuma pale.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ndo nilipoanzia taarabu.
Msambano ulitoka naye Tanga?
Hapana.
Okay.
Mimi nilianza Tanga, nilipokwenda Marekani mara ya kwanza, niliporudi nikaona lazima nitafute competition kwa sababu Tanga nilikuwa sina mpinzani.
Okay.
Sasa ili niweze kupanda ikabidi nije Dar es Salaam kushindana na Toti na Muungano kipindi kile.
Oh.
Sasa ndo nilipomkuta Abdul Misambano amefukuzwa na Toti.
Oh.
Ukamchukua.
Kisa nini sasa alifukuzwa?
Alimwita Banyamulenge. Sasa sijui walikuwa wana kesi gani, lakini walifukuzwa wasanii 7 nikawachukua wote.
Huh?
Okay.
Wakati huo mimi natoa bendi Tanga kuileta Dar es Salaam, na wale wamefukuzwa 7 nikawachukua wote.
Mm.
Ndio tulipotoa wimbo wa Asu.
Oh.
No.
Yeah.
Na wakati uko Tanga kule ulifanya vizuri sana na kundi la Babloom Modern Taarab.
Yeah. Yeah.
Watu walikuwa wakati unatoka Tanga, watu walikuwa na kiu kubwa sana ya kusikia kutoka kwa Babloom, lakini Babloom ilivyokuja kuhamisha makazi Dar es Salaam, alafu baadaye ikapotea kabisa.
Na wakati napotea Babloom ilikuwa inafanya vizuri kweli kweli. Kuna nyimbo kama ile Jimama.
Jimama na Uguza Nyonda, Eda nini zile ya.
Sasa kwa nini watu wana kiu na Babloom? Ipo tena, itarudi au ndio bye bye?
Unajua mziki ni matawi, mziki ni matawi. Siwezi kulaumu Mungu, ana sababu zake. Nilipokwenda Marekani mara ya pili, watu niliowaachia Babloom ndio waliosababisha ikapotea kwenye tasnia.
Okay.
Sasa niliporudi nikairudisha tena, ndio tulipotoa nyimbo ya Jimama kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Mama, mama hilo. Wenzangu jimama la millennium.
Ehe, sasa ilipokuja tena nikamnunua marehemu Nasma Hamis kidogo kutoka Muungano.
Okay.
Kwa pesa nyingi tu siwezi kuzitaja hapa, Mungu amrehemu. Nilipomrudisha tukatoa Jimama na nyimbo nyingine kwa fedha gani omba omba. Iliporudi tena juu, wale nilioacha kwa aibu nafikiri ikabidi watoke wakaenda wakaanzisha bendi inaitwa Bembea. Ehe. Sasa nikaona kwa nini nazeeka kwa watu ambao hawanielewi. Mimi nina exposure nyingine ya kutoka nayo States ni wape. Naona sasa nitateseka huku mitaani, ndio nilipoingia kwenye kupiga contract za mahoteli ya kitalii.
Oh,
okay.
Kwa hiyo ni bendi ni ile ile, lakini tuko kwenye idara fulani tofauti, kiwanda kile kile.
Sasa na kwa nini ilikuwa Jimama na sio mama?
Mtunzi Mungu amrehemu alitunga Hussein Kibao. Sasa sikujua ana maana gani, lakini ilipokelewa vizuri. Jimama ambalo limenona, yani nyama nyama nyingi.
No.
Sasa ukisema mama nafikiri alikuwa na maana hiyo. Maana asema nataka jimama la kisawasawa, au sio? Kwa hiyo ndio hivyo kiufupi ya.
Katika mitandao ya kijamii, moja kati ya vitu ambavyo unaguswa navyo sana ni kukuona wewe haustahili kuwepo humo.
Nani anayesema maneno hayo? Mimi ningekuwa na bakora yangu.
Sisi vijana, yani kama unaingia hivi katika anga zetu, yani mzee usio kaona.
Anga zetu.
Wajua hiyo itanisababisha kuna maneno niyaseme ambayo sikutarajia kuyasema.
Tumia tafsida tu.
Tumia tafsida ya sema.
Tafsida ndiyo.
Eh.
Kwani ngoja, hiyo mitandao aliyoitengeneza mwajua kwa nini aliitengeneza? Au mwaleta mambo yenu ya kidigo, mambo yatu ya kizungu? Maana sielewi. Sasa wewe waitwa nani?
Just in case.
Kesi. Kwa nini mzee Kesi asiwe na mtandao wake afu tukataze sisi tusijiunge? Sasa mtandao wa Mchina, MB zangu, simu yangu, wewe ya kuhusu nini yani?
Na nani ambaye anashughulika na kukupostia, kuedit vitu huko?
Yaani nafanya mwenyewe, sina manager, yani ndio huo ugumu watu wanaopata. Huyu mzee huyu ana mikono 7 au vipi? Sina manager, sina videographer, sina
Kwa unavyokuwa mfano Maluatoni ile una rekodi ile unakuwa mwenyewe pia.
Alafu mimi I don't post my feelings. Naweza nikarekodi kitu lakini nisikiposti hapo hapo. Na mimi natoa usia kwa watu wengi sana. Don't post your feelings kwenye mitandao.
Okay.
Yes. Rekodi kitu alafu kaa nacho, tafakari kwamba kina faida gani? Kitachekesha watu, kina manufaa, kitawakera watu kiasi gani? Watakereka 10 au jiulize, au nimemiss kitu gani kingechekesha mara 3 yake.
Okay.
Sasa unapokiposti alafu ukajuta, kwa sababu faida tena nilikuwa ili faida niitoe kesho nitakapofikisha followers 100,000 TikTok naamini, lakini naitoa leo kwa sababu ya ITV. TikTok ni wafanya biashara kama alivyomfanya biashara mwingine.
Sawa.
Unapoposti kitu watu wengine wanafikiri wanaona, kimekaa siku 3 hakina like, hakina followers, anakidelete. Ukidelete unawaudhi TikTok kuliko unavyomuudhi babako.
Kwa nini?
Kweli?
Yes. Kwa sababu TikTok mimi nasoma sana. Yaani mimi ni hodari sana wa kusoma YouTube na Google.
Okay.
Unapo delete unawakosesha pesa wale. Kwa sababu wao wana mtindo wakiona kitu kama hakikutrend. Hii tulioimba hapa Shape of You imerekodiwa 2 years back, imekuja kuvuma juzi. Ningeidelete. Umenielewa? Unapo delete unawa confuse kwa sababu wana mtindo wa kwamba kuona mbona clip ya huyu haikutrend, ngoja tu reverse kwa jamii.
Oh.
Kwa hiyo wana mtindo wa kuzireverse zile video.
Wakati huo unajua ushakata tamaa kabisa na
Wewe ushakata tamaa. Sasa why you delete it?
Ngoja ngoja.
Yeah.
Wana msikilizaji, Msikilizaji, hii connection hii imepitiliza.
Ni faida kubwa hiyo.
We didn't know that.
Yes, mimi nawaambia mimi ni madini. Yaani mimi ni madini. Yeah, honestly,
Eh.
Yanayotembea. Of course.
sijisifu lakini ni hodari sana mimi wa kutafiti, wa kusoma sana.
Hiyo hatukujua hiyo.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo
Kwa wao wenyewe wanaipeleka huko ili kweli.
wanai rewind, wanai revive kwa dunia, kwa jamii. Hata inaweza ikachukua mwezi, kwa nini hiki kitu hakijashtua watu?
Mm.
Let's try again. Wanakirudisha.
Kweli.
Mm.
Sasa wewe ukikidelete
Mm.
haikusaidii wewe wala wao, tena wao wanakasirika zaidi. Yeah.
Mm.
Kwa hiyo
Kumbe Shape of You ilikuwa ile clip ilishatembea kabla.
yes, ile ina hapana, ile ni 2018.
So siku ile ya Idi ndo nimeanza kuona imetrend. Kweli?
Yes.
Mimi mwaka huu ndo nimeirepost nikajua bani ya mwaka huu, Idi ya mwaka huu.
Hapana, 2018 ile.
Sasa watu wanataka kufahamu, unamaliza tu MB zako ama kuna pesa ama kuna manufaa umeyapata kupitia mitandao ya kijamii?
No. Au unatarajia?
Tabu ya TikTok au uzuri au ubaya wake, wao ni wafanyabiashara. Hawana limitation maalum kwamba ukifikisha followers fulani ndo watakupa verification.
Mm.
Wanatizama how do you trend pengine kwenye mitandao mingine. Sasa wabongo wengi wamestick kwenye TikTok kuliko kuona mitandao mingine wanafanyaje vizuri.
Mm.
Na kwa mfano, Nandy huyu msanii, mimi nimemzidi followers na like, lakini yeye ana verification kwa sababu ana trend YouTube,
Mm.
Okay.
Mm.
ana trend Instagram.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo TikTok wanamuimpress Nandy kumleta TikTok. Na Nandy amemsababisha Billnass kapata, ana vitu vidude vichache tu.
Business.
Sasa ndio TikTok walivyo, wanaangalia.
Mm.
Kuna watu wana 9 million likes na hawana verification.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo inachokusaidia zaidi ni kwamba tangaza who you are, itakupa connection za vitu vingine.
Mm.
Sio lazima wao wakulipe. Ile ni platform.
Yeah, of course.
Mm.
Mimi nina connection, nagombaniwa kama mpira wa kona, na nchi tano hizo nikiingia kama sio hii corona. Maana mimi nisameni kusafiri safiri pia sipendi sana.
Mm.
Napenda niwe Tanzania hapa.
Mm.
Lakini sijui wanaodhamini dhamini vitu hawanioni au wafanya kusudi, hata sielewi yani. Wajua mimi ni hela.
Eh, wa hela eh.
Yaani Kenya nikionyesha email na comment hapa, watu wanasema hata kama niko Kisumu siku nikisikia huko Mombasa nitapanda basi.
Mm. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi I don't sijui give a dada down. Umeona? Kwa sababu kila kitu kina wakati wake, nafasi yake. Mimi I care less about anything as long as kuna jamii inafurahi, that's all.
Yeah.
Mm.
Sijali. Kwa hiyo hivyo.
Ni tayari ulishakuwa maarufu, ukatembea, una exposure, umefanya mziki, umekuza watu kwenye mziki, umekusanya watu wakafanya vyema, wakatoka na wakawa maarufu pengine kuliko wewe.
Yeah.
Yeah. Sasa tukirejea kwako ni kama vile haukuwa tena katika ramani ya kiwanda hiki, unafanya mambo yako kwenye mahoteli huko na nini, unapata riziki yako na ubora wako uko pale pale.
Yeah.
TikTok imekurejesha kwenye watu kukufahamu zaidi kuliko mwanzo ulivyokuwa mwanamuziki?
Yeah. Especially new generation.
Okay.
Yeah, walikuwa wengi hawajui, maskini ndio maana walianza matusi. Mimi nilikuwa napata matusi 700, 900 kwa siku. Sasa hivi hata matatu hayafiki. Yaani mpaka nimehamisi.
Yalikuwa hayakusumbui, upati stress, upati nini?
Mwanzo, lakini sasa baadaye ikawa naenda naenda mpaka naona mbona watoto wananyoka wote kwa mpigo. Wangebaki kidogo wakanichanga.
Umemiss matusi?
Yaani amini usiamini. Wiki tatu nimepata tusi moja jana. Jana. Tena kisa nimemposti nani, Haji Manara.
Ehe.
Okay, watu wa Simba sasa. Okay.
Nilikutana naye kwenye Nandy Festival.
Ehe.
Tukapiga joke fulani hivi ya TikTok na nini.
Yeah.
Ah, mzee bwana tutolee vitu vipya tumekumisi sijui nini. Nikamwambia basi nitakutengenezea wimbo wa Yanga wa TikTok. Watu wakapiga kelele. Leo mjinga mmoja nimeona asubuhi kanitukana. Sasa wanitukana kwa sababu nimeifagilia Yanga. Nyinyi Simba kama hakuna Yanga mtashindana na nani?
Yeah.
Sasa mwataka sote tuje Simba alafu mwacheza na nani? Na nguruwe. Sasa mimi sina timu.
We ni Simba Yanga? Ala.
Sasa Yanga kanipa tita la pesa lipo nani linaonekana pale.
Mm.
Kweli eh?
Advance tunitengenezee. Sasa niache hela kwa sababu ya Simba.
Mm.
Yeah, sure.
Eh.
Kwani hamnioni Simba njoni?
Kweli.
Mpige nani bao Haji Manara
Mhm.
Ah,
unipe
Wakupe meza.
wamwondoe walete mpunga.
wewe. Ambia bana sikakupa hii 15, 22 hii hapa.
Yes.
Mm.
Yeah.
Sio bla bla nini bwana.
Yeah.
Kwa hiyo kijitusi cha leo kimenifurahisha kidogo. Kwa nimevimisi.
Cha mjinga.
Na kuna mtu hapa akasema kwa nini usiende pale Simba ukawa msemaji?
Ehe.
Ha?
Ukapishana na Haji Sunday Manara.
Tatizo yani, amini usiamini, yani mimi hiyo Simba na Yanga namjua Haji Manara. Hiyo wachezaji hata mmoja simjui jina, hata jina simjui.
Sure. Du.
Mimi mpira niliuacha tangu mwaka 88, yani ulinifika hapa.
Ulikutana nini?
Nilikuwa naipenda sana African Sports wakati tuko Tanga.
Ya Tanga.
Sasa wakumbuka ile mwaka 88 kulikuwa na makombe yote mawili yakenda Tanga.
Yes.
La Muungano na
La ligi.
Sasa kutoka pale tukaenda tukacheza fainali na AFC Leopards ya Arusha.
Yes.
Ndio kwa mara ya kwanza mimi natoka Tanga kwa basi. Kipindi hicho mirungi haijakatazwa, tunakula mirungi kuondoa usingizi. Twafika kule bwana tukafungwa goli moja. Kipindi kile wajua beki anaanza kumrudishia kipa.
Yeah, na
Marehemu Duncan Mwamba arudishiwa hivi bwana, eti apiga magoti hivi wampita Togo bwana.
Oh.
Ay. Yaani tangu siku hiyo mimi na mpira basi.
Basi, okay. AFC Leopards ya Kenya.
Ya Kenya.
Okay.
Siku hizi vijana, mahusiano yetu, ndoa zetu, tumeichagua Instagram kama mahakama. Yaani sio zile story nitakaa na mzee wangu tuzungumze, ama nitatafuta watu wanishauri, nitapost Instagram naenda kushtaki.
Naam.
Baba, hiyo unaionaje?
Haijakaa vizuri, imekaa vibaya sana. Sio kwenye Instagram tu, hata nje ya mitandao, hata kinyumbani. Mkishaamua nyinyi mnaishi wawili, mmeshakuwa watu wazima. Mfano kuna tatizo limetokea kubwa sana. Kwanza kulipeleka hata kwa wazazi lifikie mahali limefikia critical. Okay, mmegombana kuhusu kitu kibaya sana. Mmekwenda kwa wazazi, wamewasuluhisha. Mmerudi tena. Imekuwa tena hiyo sio siri ya watu wawili tena. Mzazi huwezi kumjua ana moyo kiasi gani. Anaweza akaona labda mkewe yeye au rafiki yake ni mzuri wa kumweleza kisa cha mwanawe, kishaanza kutoka nje. Kwa hiyo aibu yatoka nje. Mkishindwa kulitatua tatizo mke na mume, nyinyi bora muachane.
Hakuna tatizo kusolve.
Yes, hakuna.
Kweli?
Yes. Mimi wakati niko Amerika niliona kule baadhi ya mahusiano wana utaratibu mmoja. Mwanamke na mume wakigombana hawalali mpaka mmoja aseme I'm sorry. Yaani mmoja lazima akubali yeye ndio tatizo.
Lazima mmoja ashuke, eh.
Otherwise usingizi hautakuja. Kwa sababu unapolala na tatizo unalikuza. Sasa nyinyi huku Waswahili sisi tushazoea unalala na shonde. Huyu alala upande huu upande huu, kesho mnaendeleza libeneke. Kwa hiyo ile sugu inaendelea. Haya, hiyo peke yake ya kinyumbani iko hivyo. Je, ije kwa leo je uweke kwenye mitandao ni athari mara tatu yake. Kwa hiyo sio jambo jema kabisa. Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo na maana mwanao akija kwambia baba bwana hapa nimekwama, wamtoa ndugu.
Huko huko.
Akamalize mwenyewe huko huko.
Huwezi toa talaka.
Lakini mbona kipindi cha nyuma utakuta familia hii imetofautiana, wanaamua kubebana, wanalipeleka kwa wazee, mwisho wa siku wazee wana solve, watu wanarudiana na kuwa safi kabisa.
Nayozungumzia mimi ni matatizo makubwa. Yale makubwa. Madogo madogo haya malizeni nyumbani. Sasa madogo madogo haya wanamaliza kwenye Instagram. Ndo tabu. Tatizo kule enzi za zamani mpaka likifika kwa wazee ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo kama kubwa sana kwenda kwa wazee it's okay. Lakini umemfuma message, umefuma tu mtu kakaa na mwanamke anafanya naye kazi, wanakula lunch, wewe kwako ni kero. Sio kwamba haya mambo zamani hayakuwepo, mitandao nyinyi ndio inawasababishia haya matatizo. Mitandao habari zinafika siku hiyo hiyo. Ni athari nazo hizo. Zamani mtu wa nyumba hii anatembea na mama wa nyumba ya pili achukua miaka 3 watu hawajui. Sasa hivi wasikia Jennifer kutu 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 kutu. Yuko samaki samaki. Umeona? Sasa ndo tabu.
Inakuwa ni
Au waweza kama mahali ukapigwa picha mwenyewe ujijui. Mtu ajifanya achezea simu kumbe
Anachukua ushahidi.
amchukua Irene. Kashamwona Irene kakaa vibaya kuisha. Waandishi wa habari wa kujitolea.
Sasa tumeenjoy sana kuwa na wewe. Natamani utupe neno lako la mwisho la busara. Unatuachaje leo? Maana najua una majukumu mengine. Maana kuna mtu kukaniza, ina maana leo hatuna bendi leo, mbona mmemchukua mzee?
Aya, nakuja Tifani, nikitoka hapa naenda Tifani. Ijumaa pale ndio kijiwe chetu. Sio, it's not about just music au labda vinywaji pale. Kuna connection nyingi za mitandao. Watu wote wa pale Posta huwa wanasubiri traffic jam pale Diamond Tifani Hotel. Umeona? Kwa hiyo ni kijiwe kizuri ambacho kinakutanisha watu wa mawizara, watu wa Tigo, mabenki, maofisi yote ya mjini, ndo kama kijiwe chao. Kwa hiyo ni pazuri sana kwa connection.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi jamii nasema Langu la mwisho ni kwamba tuitumie mitandao ya kijamii kwa manufaa, tusitukanane. Hakuna faida yoyote, kwa sababu unapomtukana mtu hupati chochote.
Mm.
Ni sifa bila kitu mfukoni.
Haya, uipenda ngoma gani tukupigie saizi hapa?
Na hii kipindi kinahusiana na mambo ya oldies oldies.
Yaani leo ndo siku yenyewe.
Kuna wimbo fulani hivi umeimbwa miaka ya 60 na mwanamuziki mmoja anaitwa Frank Sinatra, unaitwa My Way.
Mm.
Mzee Kisauji, huu ni mziki wa aina gani?
Hizi ni country music.
Okay.
Ukisikia zamani yenyewe ya 1960s ilipigwa soft kama vile Stuck on You mfano ilivyo.
Mm.
Okay.
Mm.
Sasa mimi hii ndo mara ya kwanza leo nimeipiga kwa reggae. Jana ndo nimeimba studio kwangu.
Ah,
Oh.
Yeah.
beautiful.
Aha. Kwa hiyo leo naiperform rasmi Tifani.
Sawa. Mm.
Hii nyimbo nimeirekodi kwenye studio yetu. Mimi nina kampuni sasa hivi kidogo naanza ina audio and video recordings, naita Urban TV,
Ah.
Safi.
Mm.
Urban Records.
Urban.
Mm.
Yeah. Tupo Mwananyamala opposite na nani lango la hospitali ile la Mwananyamala.
Urban.
Basi tutakuja
Yeah.
Gorofani pale.
kutembelea.
Yeah.
Eh.
Vipaji vyote, maproducer wanataka kuimba nini, karibuni sana.
Mm, wanakaribishwa.
Lakini studio yangu sio kijiwe. Studio yangu sio kijiwe.
Kuna wifi? Hapo studio kuna wifi?
Subutu, hakuna internet. Hapo barakoa tu.
Huo.
Wait. Yes.
Tupe na kionjo.
And now the end is near, and so I face the final curtain. My friends, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I lived a life that a fool. I travel each and every highway, and more, much more than this, I did it my way.
Wow, endelea kuenjoy mziki mzuri.
Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do, and saw it through without exemption. I planned each other course, each carefully step along the byway, and more, much more than this, I did it my way.
Hey, hey. Jamani.
Yes, there were times I'm sure you knew when I bit off more than I could chew. But through it all, when there was doubt, I ate it up and spit it out. I faced it all and I stood tall and did it my way. I loved, I loved and cried. I've had my fill, my share of losing. And now, as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that, and may I say, not in a shy way. Oh no, oh no, not me. I did it my way. For what is a man? What has he got? If not himself, then he has not to say the things he truly feels and no
Tukushukuru sana, kila la heri. Tumefurahi sana kuwa na wewe, tunaamini kwamba wakati mwingine pia tutakuwa nawe.
Asanteni sana.